Habari ya usiku huu mpenzi mtazamaji wa Zenj TV popote pale ulipo. Karibu katika Zenji News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Ivan Mapunda. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia usiku huu ni pamoja na shirika la mawasiliano Tanzania TTCL limetoa gawio la shilingi bilioni 1.5 kwa serikali. Baadhi ya wajumbe wa baraza la wawakilishi visiwani Zanzibar wamesema mapendekezo ya serikali juu ya makadirio ya bajeti kuu ya mwaka wa fedha 2018-2019 ya zaidi ya trilioni bilioni 350 moja kwa moja yanagusa maendeleo ya watu. Na katika upande wa kimataifa, Trump amebatilisha mpango wa kuwatenganisha familia za wahamiaji. Katika upande wa michezo na burudani, baada ya klabu ya Yanga kujitoa katika michuano ya Kagame Cup, klabu ya Singida United sasa itakuwa kati ya timu itakayoshiriki michuano hiyo. Tunaanza na habari za kitaifa. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limetoa gawio la bilioni 1.5 kwa serikali, fedha ambazo zimetokana na faida ya shilingi 28.5 bilioni ya shirika hilo kwa mwaka wa jana, na shirika hilo lilipata faida ya shilingi 29.2 bilioni kabla ya kukatwa kodi. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Rais Magufuli amesema TTCL wameonyesha mageuzi makubwa ya kiuchumi katika nchi za Tanzania kuwa wanaweza kuwekeza, na ndiyo maana ameamua kupokea fedha hizo mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama na wabunge, na kuahidi kuwa pesa hizo zitaenda katika hazina ili zitumike kwa ajili ya maendeleo kwa Watanzania wote na kutoa elimu bure, zikajenge reli, zikaimarisha kilimo na viwanda na yale yote yaliyopangwa kwa ajili ya bajeti ya mwaka huu.
Lakini si kweli kwamba pia Tanzania hatuna wazalendo wa kuweza kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi katika nchi hii. Wapo, na TTCL mmeonyesha.
Aidha, Rais Magufuli amemwagiza msajili wa hazina kuhakikisha mashirika na taasisi yanayopaswa kulipa gawio kufanya hivyo, na kwa wale ambao watashindwa sheria kali zitumike ili mashirika yafanye kazi kwa faida. Pia ametoa wito kwa Watanzania kuiunga mkono shirika la mawasiliano na TTCL kwani kwa sasa inatoa huduma nchi nzima.
Napenda kutumia fursa hii kuagiza taasisi na mashirika mengine yenye kustahili kutoa gawio kwa serikali kufanya hivyo. Nafahamu kuwa tuna takribani mashirika na taasisi zipatazo 91 zenye kutoa gawio na zinazostahili kutoa gawio serikalini, lakini si zaidi ya mashirika au taasisi 50 ndizo yamekuwa yakitoa gawio kwa serikali. Yapo mashirika mengi hayatoi gawio. Hivyo ni basi namuagiza msajili wa hazina, sifahamu kama yuko hapa, kahakikishe mashirika na taasisi zinazotakiwa kulipa dividend.
Naye ofisa mtendaji mkuu wa TTCL Waziri Kindamba amesema faida hiyo inatokana na mabadiliko makubwa yaliyoanza kuonekana kupitia uongozi wa awamu ya tano. Kindamba amesema katika juhudi za kuimarisha shirika hilo wameanza kutekeleza maagizo ya serikali baada ya kupunguza safari za nje kwa watendaji wake na kufuta mikataba mibovu isiyokuwa na manufaa kwa shirika hilo.
Rais, ni kutokana na maamuzi thabiti ambayo wewe na serikali yako ya awamu ya tano mmekuwa mkiyachukua na kutuwezesha kama shirika la mawasiliano tuweze kujinasua kutoka katika kundi la taasisi zilizo katika hali mbaya na kuwa moja kati ya taasisi thabiti zinazotekeleza kwa vitendo sera za serikali ya awamu ya tano unayoiongoza wewe. Mheshimiwa Rais, katika matukio mbalimbali wewe mwenyewe na wasaidizi wako wakuu mmesisitiza dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano ya kutaka kuiona TTCL na mashirika yote ya umma yakiwa hai na thabiti katika kuwahudumia wananchi.
Hafla hiyo ya kugaiwa kwa gawio kwa serikali imehudhuriwa na mwenyekiti wa bodi ya TTCL Omar Nundu, Huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akishiriki kwa njia ya teknolojia ya mawasiliano ya video moja kwa moja kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Nikiripoti mimi ni Ivan Mapunda.
Baadhi ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar wanasema mapendekezo ya serikali juu ya makadirio ya bajeti kuu ya mwaka wa fedha 2018-2019 ya zaidi ya trilioni 1 na bilioni 300 yanagusa moja kwa moja maendeleo ya watu kwa vile imegusa maeneo nyeti ya afya, elimu na miundombinu, na hapa wameshauri zaidi usimamizi wa utekelezaji wa bajeti hiyo. Sadia Rashid ana undani wa taarifa hiyo.
Katika makadirio hayo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa makusudi kabisa imeamua kuongeza kwa kiwango cha bilioni 12.7 katika bajeti ya Wizara ya Afya kwa ununuzi wa dawa na vifaa tiba ili kukidhi mahitaji ya dawa za lazima kwa wananchi kutoka kiasi cha bilioni 8 katika bajeti inayomalizika. Hapa wajumbe hawa wanaelezea makadirio hayo.
Wallahi kwa kweli bajeti muhimu, naomba utekelezaji tu, isiwe unaishamu kwenye vitabu, lakini bajeti iko vizuri, na hasa sekta afya. Nimshukuru sana Rais sana sana, kutoka bilioni 7 mpaka bilioni 12 kunako sekta afya madawa tu. Sasa watendaji tu wajipange vizuri.
Kwa wastani katika bajeti tulizowahi kuzishuhudia, hii bajeti ni mzuri, ni bajeti yenye mwelekeo.
Ni bajeti ya afya imeongezwa kwa kiwango ambacho hakikuwahi kutokea. Sasa ni wajibu sasa kwa Wizara ya Afya kuhakikisha kwanza inasimamia vizuri matumizi ambayo yataidhinishwa na baraza, lakini ya pili kudumisha zaidi huduma ambazo zinatakiwa zitolewe kwa wananchi.
Katika hilo pia wamepongeza kwa makadirio hayo kupunguza utegemezi kwa kiasi kikubwa na sasa inategemea makusanyo ya ndani zaidi.
Na uzuri wake ni kwamba bajeti yetu karibu asilimia kubwa ni bajeti yetu kwa makusanyo ya ndani.
Imekwenda kutokana na hali ya uchumi na hali ya wananchi wa Zanzibar. Bajeti ya kujivunia sana.
Elimu ni nzuri zaidi kwa sababu imejali wanafunzi na imejali Wazanzibari kwa kuondoshea michango ya kuchangia ile elimu ya sekondari. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Katika kipindi cha mwaka 2018-2019, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeadhimia kutumia jumla ya shilingi bilioni 337.1 kwa ajili ya mishahara na posho zinazoendana na mishahara pamoja na mipango ya lazima, na shilingi bilioni 15 zimetengwa kwa ajili ya nyongeza za mwaka na upandishaji wa vyeo kwa watumishi sambamba na ajira mpya, kiasi ambacho ni sawa na asilimia 41.7 ya mapato ya ndani. Waziri wa Fedha na Mipango ya Maendeleo Dr. Khalid Salum Mohamed amewasilisha bajeti hiyo mbele ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kama ni mapendekezo ya serikali ya Zanzibar kwa makusanyo na matumizi ya mwaka wa fedha wa 2018-2019.
Ni jukumu letu sote sasa kuhakikisha kuwa dawa hizo zinanunuliwa kwa wakati, zinapatikana kwa wenye mahitaji na zinatumiwa vyema na wanaopatiwa. Kinyume cha hayo, fedha nyingi zinazotumiwa na serikali zitakuwa zinapotea bila ya malengo yaliyokusudiwa.
Mjadala, uchambuzi na uchangiaji wa vifungu mbalimbali vya bajeti hiyo kwa wajumbe hawa wa Baraza la Wawakilishi inategemewa kuanza tarehe 25 mwezi huu katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi ili kuona namna bora ya matumizi na makusanyo ya serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Sadia Rashidi, Zenji TV.
Kutokana na utafiti wa TDHS mwaka 2016, takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ina asilimia 36 ya wasichana wenye umri kati ya miaka 20 na 24 walioolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Tatizo hilo limekuwa kubwa hasa vijijini ukilinganisha na ndoa zinatokea mjini na katika majaji na kupeleka kuwa na tofauti mkubwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Taarifa kutoka Tabora inasomwa na mwanahabari wetu studio Yaya Abdul.
Taarifa za Equip zinabainisha kutoka mwaka 2010 mikoa mitano ikiwa mkoa wa Tabora imekuwa na viwango vikubwa vya ueneaji wa ndoa za utotoni. Ili kupunguza tatizo hili, mpango wa kuboresha elimu Tanzania Equip umepiga kambi wilaya ya Sikonge mkoani Tabora ili kuhamasisha jamii na wazazi waweze kutambua umuhimu wa kutoa haki ya elimu kwa watoto wote wa kike na wa kiume.
Kiongozi wa EQUIP mkoa wa Tabora Dr. Mary Soko anataka wazazi na walezi kutimiza wajibu wao wa malezi ya watoto wao ili waweze kutimiza ndoto zao na kufikia malengo ya Tanzania ya viwanda.
Wazazi tutambue kwamba taasisi ya kwanza ni sisi wazazi, ambayo ndiyo inajenga mwelekeo wa mtoto wetu. Anapofika shule anakwenda kukutana na taasisi ya pili. Kama wazazi tutakuwa tayari kuwahudumia, kuwapenda na kuwasaidia watoto wetu, wanapoingia kwenye taasisi ya elimu watakwenda kupata maarifa wanayostahili, na mwisho ili watoto hao waweze kuwa wa manufaa, hasa tunapoelekea kwenye ujenzi wa Tanzania ya viwanda.
Baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Tutuyo wilayani humo wanashauri serikali na wazazi kuboresha miundombinu ya shule pamoja na kuongeza adhabu kali kwa watakaobainika kuwadanganya watoto wa kike.
Ombi langu kwa serikali na wazazi, naomba kuboresha miundombinu ya shule ili wanafunzi waweze kufanya vizuri katika masomo yao.
Tukizingatia tunatoka sehemu mbali, mara nyingi watu wanatoka sehemu mbali, mfano yani kilomita nyingi wanatoka majumbani kwao kuelekea shuleni. Hiyo husababisha wasichana kubeba mimba wakiwa shuleni, na mara nyingi tukipewa, yani tukiambiwa kwamba tuishi mashuleni, itapunguza mimba za utotoni.
Nilikuwa naomba serikali iweze kutoa adhabu kali tena kali kabisa kwa wale wote watakaobainika wanaturubuni sisi watoto wa kike na kuweza kutuharibia masomo yetu.
Peris Magiri ni mkuu wa wilaya ya Sikonge, amekiri kukithiri kwa ndoa za utotoni kutokana na baadhi ya wazazi kutokutoa ushirikiano na serikali na kuahidi kuwachukulia hatua kali kwa wale watakaobainika kushiriki kufungisha ndoa hizo.
Ukithibitika umeshiriki kwa namna yoyote, hata wewe tukikukuta kwenye hiyo ndoa, yaani unashiriki, unapiga kigelegele, ni mama, tunabeba na wewe ndani, anayesimamia na yeye ndani, wale ambao wamefungisha hiyo ndoa na hao waliofungishwa ndoa ndani. Hatumwachi mtu yoyote katika jambo hili.
Tangu utafiti uliopita mwaka 2010, mikoa yenye kuenea kwa kasi kubwa kwa ndoa za utotoni ni Shinyanga kwa asilimia 59, Tabora asilimia 58, Mara asilimia 55 na Dodoma asilimia 51, ambapo Iringa na Dar es Salaam ina viwango vidogo vya ueneaji kwa asilimia 8 na 17. Kiripoti ni mimi Yahya Abdullah, Zenj TV.
Wizara ya Biashara na Viwanda Zanzibar imeunda kamati inayochunguza bidhaa za vyakula vitolewavyo misaada katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu, vyakula ambavyo vimesemekana vimepitiwa na wakati na hatari kwa matumizi ya binadamu. Kamati hiyo tayari imeanza kufuatilia kwa kina bidhaa hizo ili kubaini wahusika kwa misaada wa nchi na mamlaka ya viwango na chakula na dawa na vipodozi. Thuwaiba Mohamed ana undani wa taarifa hiyo.
Kamati hiyo tayari imeanza kufuatilia kwa kina bidhaa hizo ili kuwabaini wahusika kwa msaada wa wananchi na mamlaka ya viwango vya chakula, dawa na vipodozi. Taarifa za kugaiwa kwa vyakula vibovu vimemshitua Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, na hapa anaelezea alivyoguswa na suala hilo, huku akitarajia kamati waliounda itafanya kazi kwa haraka ili kupata ushahidi wa suala hilo ili taarifa hizo zikabidhiwe serikalini kwa hatua zaidi.
Mwaka huu kulifanyika kitendo ambacho sisi kimetusikitisha. Kuna watu wametoa vyakula sadaka, lakini vyakula vile vikawa vime expire, vimekuwa vibaya, vimeoza vingine.
Anasema serikali haiwezi kustahamili kuona wananchi wake wanataharishiwa usalama wa afya zao kwa wafanyabiashara wasio waaminifu na kujaribu kutumia shida za watu kuwasilisha bidhaa mbovu.
Sheria inakubana na sheria mpya, na sasa tunachohofia wasije watu wakaja kuumia. Serikali hii ina wajibu kulinda wananchi wake na ina wajibu kuhakikisha kwamba kilichoingia katika tumbo la binadamu wa Tanzania au wa Zanzibar kinakuwa safi. Hatua kali inachukuliwa kwa sababu sisi tulichofanya tupeleka serikalini, tutaamua serikalini, lakini sheria iko wazi. Kuna hatua kali za kuchukuliwa. Kwanza unachukua kile chakula, kile kitu unakidestroy, unakiharibu. Lakini la pili unampa faini yule, unafungwa jela na kuna faini wote viwili kutokana na thamani ya kile chakula. Tatu, mimi katika sheria ya biashara naweza kumfungia mtu leseni yake kwa muda asifanye biashara hapa Zanzibar.
Zipo sheria za biashara ikibainika yapo makosa, ila kwa hili waziri anasema ni makusudi kwa vile wafanyabiashara wamejaribu kubadili hata vifungushio ili kuficha uhalisia wa bidhaa zenyewe.
Kwamba kama kuna jambo lilifanywa kwa makusudi, kwa sababu chakula ule mfuko wa nje Mpya, lakini chakula cha ndani kime expire. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna watu wamefanya kwa dhamiri ya hasa ya kuweza kufanya mambo kama haya. Kwa muda kwa michele yao siku nyingi, wakaona njia ya kuitoa ni kuigawa hivyo sadaka. Sasa hii si kitendo cha binadamu, sio binadamu, kwa sababu chakula mchompa mtu akiwa hawezi kukila kina sumu, umeshamuua yule mtu na watoto wake. Kwa hiyo tukasema hapana, na wananchi wamelalamika, wawakilishi wamelalamika, na sheria tunayo, na sheria ishaanza kazi, na mimi ndio msimamizi mkuu wa sheria. Watendaji wangu tukasema hapana, tulijue ndani nje ndani hili jambo, na ili mwakani tuweke utaratibu mzuri.
Bidhaa hizo zinazosadikiwa ni mbovu tayari zimeshagaiwa katika mikoa mbalimbali ya Zanzibar, huku wananchi wenyewe wakitoa taarifa za ubovu walioubaini. Thuwaiba Mohamed, Zenj TV.
Unaendelea kuangalia Zenji News, na tukiachana na taarifa hiyo, Tanzania inatarajia kuwakilisha bara la Afrika katika maonyesho ya 15 ya biashara ya dunia yanayotarajiwa kuanza Septemba 12 hadi 15 ya biashara mwaka 2018 yatakayofanyika Guangxi nchini China. Maonyesho yanatarajiwa kutoa fursa za kibiashara kwa wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, sambamba na fursa za uwekezaji. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na wanahabari visiwani Zanzibar wakati akitoa taarifa ya kupata mwaliko huo kwa Tanzania, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya biashara za nje nchini Tanzania Edwin Rutageruka anasema hiyo ni fursa adhimu kwa Tanzania na Zanzibar kuweza kujitangaza kwa kuuza biashara zao na kutangaza utalii kwa pande zote bara na Zanzibar.
Tanzania imepata heshima kubwa ni ya kihistoria ya kualikwa kama mgeni wa heshima, wanaita special guest country, katika maonyesho haya, na imechaguliwa kuziwakilisha nchi za Afrika ambazo zipo kwenye mpango wa 21st Century Maritime Silk Road, One Belt One Road. Mataifa mengine yaliyochaguliwa kushiriki ni pamoja na Australia, Korea, Sri Lanka na Kazakhstan.
Anawataka wafanya biashara na wajasiriamali kujiandikisha Wizara ya Biashara Zanzibar ili kupata maelezo ya kina kuhusiana na maonesho hayo yanayotarajiwa kunyanyua uchumi wa nchi.
Kwa hiyo wale wenye miradi ndio nafasi ya kutengeneza miradi kwenda kuiwasilisha kule. Kutakuwa na meza maalum ambayo itakuwa inaunganisha mwekezaji wa Kichina, mwekezaji wa kutoka Malaysia na nchi zingine Asian countries, na sisi tunaotoka Zanzibar. Kwa hiyo kama una mradi wako utayarishe sasa hivi, uandae sasa hivi, uwasilishe kwenye wizara yetu ya biashara na viwanda.
Katibu Mkuu Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko Juma Ali Juma anabainisha namna Zanzibar ilivyojipanga katika maeneo mbalimbali kama miundombinu ya uwekezaji, uzalishaji na huduma nyingine muhimu ili kutumia vyema fursa za maonesho hayo.
Sisi tumejiandaa vizuri. Tuna maeneo ambayo tunayataja kama ni maeneo ya uwekezaji wa viwanda. Tuna maeneo tengefu ya viwanda, ni ardhi ambazo tumeshazikagua, tunazipima, tunazitengeneza miundombinu kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda.
Kuhusiana na viwango na vigezo kwa Tanzania kuweza kushiriki na kuuza bidhaa zake katika soko hilo, viongozi hawa wanafafanua.
Tunazikataa. Lakini tunajenga maabara kubwa sana ambayo itakuwa imechukua biashara zote nyingine zinazoingia nchini au huduma zote tunazikagua kwa mujibu wa viwango vyetu na viwango vya kimataifa, na tayari kuna miradi ambayo tumepata fedha serikalini, tunajenga hizo maabara kwa ajili ya kuhakikisha tunapata viwango.
Katika kufanikisha heshima hiyo kwa Tanzania, imetengewa eneo la mita 108 kwa ujenzi wa banda ambalo ndani yake kutakuwa na mabanda 20 kwa maonesho ya bidhaa mbalimbali, huku makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi anatarajiwa kuwa ndiye mgeni maalum wa maonesho hayo. Sadia Rashidi, Zenji TV.
Na tukielekea huko mkoani Shinyanga, wakazi wa mkoa wa Shinyanga, kijiji cha Kisesa Zaire, kata ya Kolandoto, wamepatiwa msaada wa pampu ya kisima cha maji yenye thamani ya shilingi milioni 1,900,000 na hivyo kuondokana na hadha ya ukosefu wa maji safi na salama iliyokuwa ikiwakabili kwa kipindi kirefu. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka Shinyanga na mwanahabari wetu Neema Januari.
Msaada huo umetolewa na mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga, Gulam Hafidh Mkadam, baada ya kutembelea kijiji hicho na kujionea mwenyewe jinsi wananchi wanavyotembea umbali mrefu kutafuta maji.
Nimelenga kwa ajili ya kusaidia wananchi wa kata ya Kolandoto katika kijiji cha Zaire, ambapo tulikwenda na mhandisi wa maji na diwani husika ambaye pia ni naibu meya kwenda kuona lile eneo Wananchi wa pale kweli wana shida sana ya maji na maji yapo mbali sana. Baada ya kubaini pana uwezekano wa kupata kisima, basi tumekwenda tumeangalia pamoja na mhandisi wa maji, tukasema sasa hapo pana haja ya kuweka pampu ya maji.
Kwa upande wao, ofisa afya wa kata ya Korondoto Gaudensia Tibaguluka na mmoja wa wahandisi wa maji katika manispaa ya Shinyanga Hinda Seni wanasema.
Kwa sasa baada ya kupata hii pump, sisi kama idara tutawasimamia kwa masuala yote ya ufundi. Sasa hivi tutawasimamia kufyatua ringi. Kumaliza kufyatua ringi, tutakizika hicho kisima, halafu baadaye tutawapa, maana lazima waunde kikundi kwa ajili ya usimamizi wa kile kisima.
Ya, jina langu naitwa Gaudens Tibagaruka, ni afisa wa afya anayesimamia Kolandoto. Upatikanaji wa pampu ya maji kwa kitongoji cha Kisesa Zaire kata ya Kolandoto ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu atakuwa amepunguza kuwepo kwa magonjwa ya milipuko hususan kuhara, kipindupindu, typhoid na mengine. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mstahiki meya kwa kusaidia kitongoji cha Kisesa Kolandoto upatikanaji wa pampu hii, kwa sababu utakuwa umewapunguzia adha ya kwenda mara kwa mara hospitali kupata matibabu ya magonjwa yanayotokana na maji machafu.
Naye diwani wa kata ya Korondoto ambaye pia ni naibu meya wa manispaa ya Shinyanga Agnes Machia ameshukuru kuhusiana na msaada huo na kwamba atawaondolea wananchi wake ukosefu wa maji safi na salama.
Mimi nimefurahi sana kwa kitendo hiki cha leo kupokea pampu ya kisima cha maji. Haya ni manufaa kwa wananchi wa kata ya Kolandoto. Kitongoji hicho kilikuwa na shida kubwa sana ya maji. Wanatembea umbali sana, wamama wanaamka saa 11 wakienda kutafuta maji mtoni. Na athari ni nyingi humo njiani, kutane na fisi, akutane na nani, yale maji sio salama.
Mimi ni Neema Januari wa Zenji TV.
Na taarifa hiyo ya Neema Januari inatukamilishia habari za kitaifa. Mpenzi mtazamaji wa Zenji TV, tukapate mapumziko mafupi, tukirejea katika upande wa habari za kimataifa. Tafadhali.
Halo mwanangu.
Halo mama.
Nilikutumia pesa kwa T-Pesa, uliipata? Ndiyo, nimeipata. Na pesa nyingine nimempa baba kidogo. Lakini baba yako analalamika, kwa nini wewe umpigii simu?
Subiri nimuunganishe hapa. Shikamoo baba, niko na mama hewani hapa.
Marahaba mwanangu, pesa uliomtumia mama yako nimeipata. Lakini simu nampigia mama yako tu baba.
Sasa naweza kukuunganisha wewe, mama
na watu wengine kwa gharama nafuu kabisa.
Haya ndio mambo ya TTCL bwana.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.